Tuame hata wewe si wame waende.
Asante, asante sana.
Oya, tulia bwana.
Haya, order members.
Huyu jamaa pia nangi nafasi mzuri, watu wa one time wakiongea analalia.
Order members. Endelea. Wewe endelea kuongea.
Spika mkubwa akiwa hapa anacontrol vizuri sana.
Order, sit down, sasa nitaongea vipi?
Wewe hujui kucontrol hapa, wewe uko unafunga tu kazi.
Haya, ona. Dakika 2. Dakika 2.
Dakika mbili manade, kwa dakika mbili wachango.
Ina balance kila Bwana dakika iangaliwe.
Dakika mbili wachango.
Kama ni tatu ni tatu.
Dakika mbili wachango, dakika mbili.
Mheshimu anasema kitu tuachie.
Dakika mbili utaongea nini? Hata YouTube.
Si uongee.
YouTube ina nini 5 minutes kuongea bwana.
Bwana mutahama, mtataka ahame.
Asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna.
Dakika tatu, dakika tatu, dakika tatu.
Asante sana kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Mwanzo nasalimu kwa heshima na taadhima. Jamani wenzangu. Yaani mwanishangaza. Haya, mada ya leo tunaendelea vizuri sana. Nataka nizungumzie suala la United Emirates. Nchi za nje, Arabs na Amerika. Wajua ile kitu ambacho pengine hamjui. Ile vita kuisha leo itakuwa vigumu tena sana. Kwa sababu gani? Waarabu wale kuna hii muungano ambayo inajiita inajiitaje? NATO. NATO ni ile muungano ya nchi za wazungu ambao wamejitenga na United Emirates, yani nchi za wazungu. Ile kitu ambayo nataka niseme hivi, kuna vitu vingine ambavyo hatufai kuwa tuna lawama, yani kila lawama tunawekea serikali. Ingawa kama vile imetokea sasa hivi, ni muhimu kwa Minister of Foreign Affairs Bwana Musalia Mudavadi atuhakikishie, atuelezee maisha wenzetu ambao wako kule ng'ambo, maisha wenzetu ambao wako kule Ulaya, Saudi Arabia, Dubai, katika nchi za United Emirates. Atuelezee kwamba maisha wenzetu itakuwa vipi, itakuwa sawa. Wale wenzetu ambao wako kule, ambassadors ambao wako kule katika hizo nchi, watuambie. Juzi tuliona South Africa wenzetu walisafirishwa kama yani nilishangaa tena sana. Na tuko na rais ambaye ni Ramaphosa. Wenzetu wa South Africa, wa Kenya walisafirishwa kama kitu kingine tofauti. Wasikia? Kwa hivyo rais nani, waziri wa nchi za kigeni Bwana Musalia Mudavadi, lazima tuhakikishie kwamba maisha wenzetu ambao wako kule ng'ambo katika hizo nchi za United Emirates, atuhakikishie kwamba maisha ya hao wenzetu iko vipi, na kama itashindikana kwamba vita yaendelea kule, basi wenzetu waweze kuletwa nchini Kenya. Wasikia? Waweze kuletwa nchini Kenya, ndio maisha wenzetu. Sisi hatuwezi ishi nchi ambayo unakuta kwamba wengine wanaishi katika nini za nini. Wasikia? Kwa hivyo nataka niseme hivi, Bwana Musalia Mudavadi, kuna vitu zingine ambavyo hatutakuwa tunakutetea in hali uko pale na umenyamaza. Tuambie kwamba vita inaendelea. Hii vita inaendelea. Wakenya ambao wako katika hizi nchi watafika vipi katika nchi za Kenya?
Kabisa.
Tuwe na usalama ya kutosha. Ya pili, hii swala la nani Rigathi Gachagua. Nataka niseme hivi, kila mtu ako na haki ya kwenda mahali popote anapotaka. Mbunge wa Mathira ambaye ni bwana Rigathi Gachagua, hatuwezi jua walikosania nini. Wasikia? Ako na uhuru wa kwenda mahali popote. Ni msimu wa siasa, na ikiwa ni msimu wa siasa, kila mmoja ana uhuru wa kwenda mahali popote. One term, two term, kila mmoja ana uhuru. Sio kwamba ati kama mtu yuko upande wako unampiga vita. Vita ya nini?
Hakuna bwana.
Nchi ni yetu. Wasikia?
Mtu wetu alichomwa na acid.
Nchi ni yetu.
Kwa nini hamkufikiria?
Wasikia? Nchi ni yetu. Yeyote ambaye kuna hiyo msimamo wako simama nayo. Unaona? Kwa hivyo mimi nasema hivi. Stephen Kalonzo Musyoka, kuna uwezekano kubwa sana kujiunga na William Samoei Ruto. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka kuna uwezekano mkubwa tena sana kujiunga na Bwana William Samoei Ruto. Sababu gani? Katika upande wa upinzani, wale watu hawatamruhusu kumpa nafasi kupeperusha bendera upande ule mwingine. Kwa hivyo tunajua kwamba itakuwa ni vigumu tena sana wale watu kumshika Stephen Kalonzo Musyoka.